Mpira umemalizika salama katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa mchezo kati ya timu ya soka African Lyon dhidi ya timu ya soka Alliance Football Club kutoka jijini Mwanza. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo kwa kasi. Alliance Football Club tumeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika mchezo ambao ama hakika tumeonyesha nia tunahitaji kupata matokeo. Nilizungumza kwamba Alliance Football Club tulikuwa tunahitaji muda tu ufike kuweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini. Mwenyezi Mungu amejalia leo tumepata matokeo hayo, pointi 3 na magoli 2. Hii ina maana kwamba tumefikisha pointi 24 katika msimamo na tunaendelea kutafuta nafasi kwenda juu zaidi. Hauwezi kuepuka kushuka daraja kama unafungwa na yule ambaye unashindana naye kushuka daraja. Kwa hiyo lazima upate matokeo kati ya yule unapambana naye katika vita. Ukitaka ubingwa basi mfunge unayewania naye ubingwa. Kwa hiyo hii ndio iliyotokea leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa mchezo mzuri, mchezo mzuri. African Lyon timu nzuri, timu ambayo hakika imejizatiti vizuri, lakini niseme wazi tu kwamba mkutana na timu bora. Hapa unazungumzia timu yenye vitu viwili, timu nzuri lakini pia timu bora. Ni timu nzuri. Kwa hiyo tumepata matokeo haya na timu itarejea mara moja jijini Mwanza tayari kwa mchezo wa tarehe 15 dhidi ya timu ya soka Tanzania Prisons. Nitazungumza hapo baadaye kwamba kuelekea michezo mitatu ambayo tutaicheza katika uwanja ambao mimi naamini ndo machinjio yetu, uwanja wa Nyamagana. Kumbuka uwanja wa Nyamagana ndo uwanja pekee tulioshinda michezo mitano tangu ligi ianze. Leo tumeshinda mchezo wa sita, mchezo wetu wa kwanza katika historia ya klabu ya Alliance Football Club kushinda ugenini tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Tumeanza mwaka vizuri sana, tumeshinda katika uwanja wa Uhuru. Na nikuhakikishieni tu kwamba tangu kocha Malale 50 amekuja Alliance kapoteza michezo miwili. Nikukumbushe tu alipoteza dhidi ya timu ya soka ya Kagera Sugar kule Kaitaba kwa kufungwa goli 1-0 na kwa kufungwa timu ya soka ya Mwadui Complex katika uwanja wa Mwadui goli 4-0. Baada ya hapo mambo yamekuwa mazuri kwetu. Tumeanza mwaka kwa kishindo na tunaanza kupata matokeo ya kishindo. Tuna clean sheet 4 tangu amekuja kocha Malale 50. Clean sheet 4 na tuna clean sheet 5 kwa ujumla tangu tumeanza kucheza ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo niseme tu tunawapongeza vijana kwa kuweza kupambana, kupambania club, kuonesha thamani ya Alliance Football Club. Usemi wangu na msemo wangu kwamba wanapigania nembo ya club kwa vitendo, wanapigania hadhi ya mashabiki wa Alliance ambao wamekuwa wakijitoa nasi popote pale Alliance inapokwenda kwa vitendo, na wanapigania heshima ya wadhamini wetu wa Alliance Football. Na niseme tu kwamba tunaonesha wazi kwamba tumeizoea ligi, tumeizoea ligi na tunarudi nyumbani kujipanga dhidi ya timu ya soka ya Tanzania Prisons tarehe 15, tutapokea timu ya soka ya Mbeya City na baadaye tutapokea Lipuli. Kwa hiyo yote haya ni maandalizi kuelekea mchezo unaofuata, lakini hatuwezi kubweteka kwa sababu si dhambi kushinda ugenini na si dhambi kushinda nyumbani kwako na si dhambi kufungwa nyumbani kwako wala kupata matokeo tofauti na hayo, kwa sababu mpira wa miguu vile ulivyojiandaa ndivyo vile unapata matokeo. Kwa hiyo tunajiandaa. Hatutadharau timu yoyote. Tulizungumza kama uongozi na kama bodi kwamba ni lazima tuwekeze nguvu zetu kwa 100% kwa timu ambazo tunajua tuna uwezo wa kushindana nazo. Ni lazima tuwekeze nguvu zetu kwa 100% kwa timu ambazo tunajua tuna uwezo wa kupambana nazo kuliko kuwekeza 100% kwa mechi tatu. Yaani unazungumzia Azam, Simba, Yanga labda na Mtibwa. Tukasema hii hapana, point 9 unaweza kuzikosa pia, lakini lazima tuwekeze nguvu zetu za 100% kwa timu ambazo tuna uwezo kupambana nazo. Tumewekeza hivyo, tunaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo niwapongeze tu wachezaji, benchi la ufundi kwa kwenda kupambana na tuwakaribishe jijini Mwanza. Lakini lingine ni kwamba timu yetu ya Alliance Girls Football Club leo imefanya mauaji makubwa katika uwanja wa Karume kwa kuwaadhibu timu ya soka ya Yanga Princess goli 4-0, goli la kwanza likifungwa mchezaji Aisha Hamis dakika ya 7 kabla mchezaji Aisha Juma kufunga goli la pili kipindi cha pili dakika 45. Lakini tukaenda mapumziko tukiwa tunaongoza goli 2. Kipindi cha pili kilivyoanza, Aisha Hamis tena akafunga goli dakika 83 kabla dakika 86 mchezaji Aisha Juma tena kufunga goli la 4. Kwa hiyo leo Dar es Salaam kipita story ni Alliance. Dar es Salaam kimya, jiji lenye joto, jiji ambalo linasemekana kama Tanzania, leo hali ni kimya. Leo Mwanza inazungumzwa sana kule nchini Dar es Salaam. Kila mtu akipita anazungumzia Alliance Football Club na kila mwingine akipita anazungumzia Alliance Girls Football Club. Nishawahi kuzungumza kwamba Alliance ni kama nyumba ya ibada. Kadri unavyoitazama ndivyo unavyozidi kupata kitu kipya katika moyo wako. Kwa naamini wapo waliopata vitu vipya leo katika mioyo yao, na hii yote ni kutokana na vitu vilivyoziandaa timu zetu. Alliance Girls Football Club wanarejea jijini Mwanza mapema iwezekanavyo, na wao kwa usafiri wao walionao chini ya dereva Kachelo Hamis kuja kuwahi mechi inayofuata. Tuna mechi takribani 3 nyumbani, kwa hiyo ratiba inawabana tarehe 13 wana mechi nyumbani, kwa lazima waweze kuondoka mapema iwezekanavyo. Niwashukuru ninyi ambao mmekuwa mkitoa taarifa kuibarisha umma, lakini pia niwashukuru bodi ya wakurugenzi Alliance Football Club ambao imekuwa ikisimamia timu hizi kwa